Haleluya! Wokovu utakaopokea ambao utaufurahia wakati mwingi, ambao utajisikia vizuri, ni ule utakaokupa wajibu, ni ule utakaokupa kazi ya kujiangalia wewe, ya kujichunguza wewe, kwamba ninaonaje, ninanenaje, ninafikiriaje. Wokovu ambao hujakupa wajibu kuanzia kwenye maisha yako, jua kabisa hauwezi ukamsaidia mtu mwingine, na huo sio wokovu, kwa sababu wokovu ni tumaini jipya. Wokovu ni kuishi kupya. Wokovu ni kuwaza kupya. Wokovu ni kunena kupya, tofauti na hapo zamani ambavyo ulikuwa unaweza ukanena ovyo, unaweza ukamsingizia mwenzio, unaweza ukatazama vyovyote vile, unaweza ukawaza mawazo ya aina yoyote mabaya, ukawaza na usione kwamba ni tatizo. Lakini wokovu wenyewe ni chujio, una vitu vyake vya kuviishi. Kwa hiyo wokovu ukiingia ndani ya mtu, wokovu kabisa kabisa ni ule utakaokupa wajibu wa kujichunguza wewe mwenyewe, ni ule utakaokupa mwongozo wa kujikagua kwamba wokovu hautakiwi niongee vibaya, wokovu hautakiwi nimsingizie mtu, wokovu hautakiwi niwaze mawazo machafu. Huo ndo ninauita wokovu. Naomba tusome katika Mithali 6 kuanzia mstari wa 16. Biblia inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam kuna vitu saba anavyovichukia kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Biblia imesema kwamba kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam kuna vitu saba anavyovichukia kwake. Hii ukiendelea kusoma hapo, anakuambia kwamba macho ya kiburi, macho ya kiburi. Ni kweli unakuta ni mlokole umeokoka, usipokuwa na namna ya kujichunguza mwenyewe huwezi kujijua kwamba una kiburi. Huwezi kujijua kwamba wewe una kiburi. Kuna wakati mwingine umeokoka kweli, lakini staili unayomtazama mtu au wewe una uwezo fulani, amepita mtu ambaye hana uwezo na wewe unaita umeokoka, staili utakaomwangalia yule mtu hata amini kwamba wewe umeokoka, hata jisikia vizuri kabisa. Kwa hiyo vitu hivi kama Mungu anavichukia, jua kwamba vina ghadhabu kubwa mbele zake. Macho ya kiburi ni chukizo mbele za Mungu. Macho ya kiburi ni chukizo mbele za Mungu. Ulimi wa uongo ni kitu ambacho kimeandikwa hapa, ulimi wa uongo. Kwani unakuta kizazi hiki tulicho nacho, watu wengi unakuta ni ameokoka kabisa, anaita nimeokoka, na kanisani anaenda. Wakati mwingine ni mchungaji, wakati mwingine ni mama, wakati mwingine ni mama mchungaji, wakati mwingine ni mzee wa kanisa, lakini yeye swala la uongo ni kawaida kwake. Hii ni kitu ambacho huwezi kuamini kizazi tulicho nacho. Wengi wanasema simu haziokokagi kwa sababu nakuta yeye anaweza akapiga simu, alo, wanakuuliza uko wapi? Ha, niko sehemu fulani. Kumbe anaposema hayuko maeneo hayo, tayari ameongea uongo. Ulimi wa uongo ni kitu ambacho Mungu anakichukia. Hicho ninakukumbusha tu kwamba jitahidi kujiangalia kwamba umeokoka na wokovu ulionao umeubeba kwa sura gani. Je, hata simu yako imeokoka? Kama mtu amekupigia simu, mlipatana kwamba tukutane mazingira fulani, alafu yeye akafanikiwa kuwahi kufika na wewe bado. Wakati huo uko nyumbani, lakini simu ikiita utasema niko kwenye gari ndo nakuja. Kumbe wala hauko kwenye gari. Na tayari huo ni ulimi wa uongo, tayari umeongea uongo kiwango cha kwamba mtu huyo atakusubiri kwa dakika nyingi tofauti na ulivyomwambia. Lakini tunakumbushwa kwamba ni vitu ambavyo Mungu havipendi, na kwa mtu aliyeokoka hatakiwi kabisa kwa nacho. Moyo Moyo uwazao mawazo mabaya, moyo uwazao mawazo mabaya, moyo uwazao mawazo mabaya, moyo unaowaza mawazo mabaya yasiyompendeza Mungu, unaowaza fitina, unaowaza chuki, unaowaza kugombana, unaowaza kusingizia, unaowaza kuongea uongo, ni kitu ambacho Mungu hapendi, na kwa mtu aliyeokoka hatakiwi kabisa kuwa nacho. Ni ndio maana hapo mwanzo nimesema wokovu utakaoupokea ambao lazima ukupe wajibu ni wokovu ambao utaufurahia sana ukikupa wajibu. Wajibu wa kwanza unakupa kukuwaza wewe, uishije, ufikirije, utembeeje mbele za Mungu. Basi haya yote hayawezi kukosekana: kuongea uongo, moyo uwazao mawazo mabaya. Lazima ujipe kuchunguza, unaishije hapo, unanenaje hapo. Basi ni kitu ambacho Mungu hakipendi kabisa. Miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu. Wakati mwingine unakuta mwingine anapenda sehemu ya kufanya mambo mabaya mabaya. Miguu iliyo myepesi kukimbilia mambo maovu kuliko miguu myepesi kukimbilia mahali pa kanisa kutaka kutubu. Miguu myepesi ya kukimbilia kutenda dhambi. Miguu myepesi ya kukimbilia kwenda kwenye baa, kwenda kilabuni, kwenda kwenye uzinzi, kwenda kwenye ugomvi, kwenda vijiweni ambapo unakuta kuna sehemu vijiweni humo kuna maneno machafu ya kuongea. Hiyo miguu myepesi Mungu hapendi. Mungu hapendi. Ni wajibu wa wokovu ambao mtu ukiupokea lazima uwe nao na ukusaidie. Usipokusaidia, jua kabisa hapo umekwama, wokovu ulioshika sio. Fikiria kubadilika, mtu wa Mungu. Tuendelee. Shahidi wa uongo asemaye uongo. Shahidi wa uongo asemaye uongo. Kwa mfano, hata sasa makanisa sasa mashahidi waongo ni wengi makanisani na hawajui kwamba hiki ni vibaya. Alimadamu wewe kuna rafiki yako, au mimi nitolee mfano, nina mume. Huyo mume wangu amefanya kitu kiovu, alafu kile kitu kiovu anataka mimi nimsimamie, na mimi nimeokoka na yeye ameokoka. Anataka nimsimamie kana kwamba ni kitu chema. Hapana, wokovu lazima ukupe kusimama kwa haki kwa namna yoyote. Usimame kwa haki, awe ni mume, awe ni mzazi, alimadamu ametenda tofauti na mapenzi ya Mungu, unatakiwa usimame kwenye kweli. Usimsaidie mtu yoyote aliyetenda maovu na ukaona kama unaiponya nafsi yako, kumbe unaiangamiza, kumbe unajipeleka mahali pabaya. Shahidi wa uongo asemaye uongo. Kutetea kitu kiovu ni vibaya sana. Kuna vitu sita ambavyo Bwana anavichukia. Naam, kuna vitu saba ambavyo Mungu huchukia sana kwake. Naye apandaye mbegu za vitina kati ya ndugu, anapanda mbegu ya vitina kati ya ndugu. Kweli mtu anajiita ameokoka na anaenda kanisani, lakini yeye kwa sababu amechukizana na mtu fulani, basi atatamani karibu ndugu wote wamchukie yule ndugu. Anaanza kupandikiza chuki kwa wengine kwamba yule mtu ni mbaya, yule mtu yuko hivi, yule mtu ana tabia hii. Kumbe yeye tu ndo ameamua kuwa tofauti naye na hajataka kutafuta suluhisho litakaoleta upatanisho, litakaowafanya hawa watu wawe vizuri. Hana mpango huo. Basi anatengeneza vitina kati ya ndugu na ndugu ili tu wachukizane, yeye aonekane mwema. Ndugu yangu, nikukumbushe, nyakati tulizo nazo ni nyakati za jioni, ni nyakati za kujikagua. Hapo uliposimama ni sahihi? Ni mahali ambapo panakufundisha kuacha dhambi? Ni mahali ambapo panakufundisha kuacha tabia zako? Au ni mahali ambapo panatamani wewe uendelee kuishi na namna zako? Hapana, fika wakati wokovu ulionao uwe ni wa thamani na uamini kabisa kwenye wokovu kuna badiliko, kwenye wokovu kuna tulizo, kwenye wokovu kuna pumziko. Mungu wa mbinguni akupe kuelewa haya niliyonena siku ya leo. Ukitaka kuuliza swali, basi usisite kunitafuta kwa namba yangu ya simu 0785 73 37 19. Amen.